Kaka Haji, hongera sana kwa ushindi huu wa leo.
Oya we Sadamu, we Sadamu, njoni.
Kama
Twende zetu.
Poa, si tufanye bana.
ushindi huu unamaanisha nini kwenu labda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi na tunaendelea kuongoza ligi. Mechi ilikuwa ngumu. Mbeya Kwanza ni timu nzuri na wanacheza kwa spirit kubwa. Second half walikuwa bora kwa eneo lao, lakini sisi ni timu yenye uzoefu zaidi na tumeweza kupata points 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia next game.
Next game ndio hiyo unacheza dhidi ya Simba. Labda salamu hizi zinazungumzwaje zaidi?
Dakika 90 zitazungumza. Yanga haina pressure kwa ajili ya mchezo huo. Tumeshinda last game, tuko juu ya table, tunacheza vizuri so far. Kwa hiyo sisi hatutazungumza lolote. Kauli yetu ya Yanga, subiri dakika 90 za tarehe 11 inshallah. Pressure kwa wao, sisi hatuna pressure. Tuko juu, tumewafunga mechi iliyokwisha. Wao tuna pressure. Wachezaji wetu tumewambia cool, tunaenda dakika 90 zitaamua matokeo tukiwa na ubora wetu ule ule. That's it.
Kikosi chenu kimekuwa na majeruhi uwanjani. Hii inasababishwa na ni pressure au ni nini? Kikosi chenu uwanjani kimeonekana kuwa na majeruhi mara
Kwa hiyo watu wakiwa majeruhi ni pressure au ni nini?
Lakini pia majeruhi ambao wanaongezeka, huoni kama itahofia kuna mchezo dhidi ya Simba?
Nasema hivi, sisi mechi ya Simba inshallah wachezaji wetu wale ambao wako majeruhi watakuwa sawa. Tuko na majeruhi leo, Khalid atarudi kwenye mchezo ujao. Bangala amemaliza kadi, anakuwepo kwenye mchezo ujao. Kwa hiyo narudia, sisi tusubiri 90 minutes za mechi inayofuata. Kila mechi sisi kwetu ina points 3. Ndio maana hatutaki pressure. Sisi pressure yetu ni championship. Pressure yetu sio kucheza na timu yoyote ile. Sababu hiyo timu ambayo mnasema au mnataka kuonyesha kwamba tuna pressure, narudia na kuwauliza tena Watanzania kupitia nyinyi, club gani tumeifunga mara nyingi zaidi kuliko hiyo club? Kwa nini tuwe na pressure timu ambayo ndio tulioifunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani? Yaani kama kuna timu tumeifunga mara nyingi kupita timu yoyote duniani ni hao mnaozungumza hivi sasa. Tunawezaje kuwa na pressure na hiyo timu? Yaani wewe tuchakufunga zaidi ya mara milioni, tunakuwaje na pressure? Yanga ipi unaizungumzia? Yanga ipi hii au Yanga gani? Yanga ipi? Dada Deki.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.